Kwa kweli tunamshukuru Mungu ametuwezesha, kama ulivyosema, ni mwaka wa pili mfululizo tunachukua tuzo hii bora ya MC bora, the most professional corporate and ceremony MC. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana na ninamshukuru sana Mungu. Ushindi huu unaonyesha thamani ya kazi kubwa ambayo nimekuwa nikiifanya na imani kubwa ambayo wateja wangu wamekuwa nayo, na ushindi huu unaenda kwa wateja wangu hasa ambao wamekuwa wakiniamini, na ina maana kubwa sana kwamba kazi inaendelea na tuko tayari kwa mapambano zaidi, kwa sababu tuzo hii inaongeza thamani hasa kwa wateja ambao tunafanya nao kazi wa corporate zaidi, lakini pia na social. Tukizungumzia kwa mtoto wa kike, ina maana kubwa sana yeye kujifunza kupitia mimi, kwa sababu nimeanza from the humble beginning, na labda tu kwa kuambia ni kwamba kazi zangu zimejitangaza zenyewe kupitia kazi moja imeleta kazi zingine. Kwa hiyo ninachoweza kuambia watoto wa kike ni kwamba hasa ma MC wa kike ni kwamba wanaweza kufanya kazi hii sawa kama ambavyo wanafanya wanaume kwa kuzingatia professionalism. Kwanza kwa wao wenyewe kufanya kazi kwa kujiamini. Ndio maana unaona mimi sifanyi kazi tu za kitchen party, nafanya kazi za send off, nafanya kazi za harusi, nafanya kazi za corporate event, nimefanya kazi ya serikali ambayo ina watu 4,000, serikali nzima ilikuwa hapo. Ni kwa sababu ya ile confidence ambayo mtoto wa kike anatakiwa kuwa nayo, lakini appearance yake, professionalism, hivi vyote vitamsaidia mtoto wa kike kufika mahali ambapo anataka, na tunaweza, na ninajua wako wengi ambao wanafanya vizuri na ninawatia moyo kupitia mimi kwamba they can do better. Mchakato unaanza kwa nomination. Wanapofungua ile platform kwamba watu wa suggest, wanatoa zile categories. Kwa hiyo wana suggest kwamba kwa Tanzania mnaona ni MC gani bora. Kwa hiyo watu wanataja majina and then wana open, watu wanapiga kura. Kwa hiyo mimi watu wamepiga kura sana sana sana. Kuna wateja wangu ambao unakuta kuna mahali unafika unakuta watu wanakufanyia promotion au watu kwenye magrupu yao kwa sababu tu ya kazi nzuri ambazo umefanya. Kwa hiyo mchakato ulikuwa wazi na ulikuwa ni wateja wenyewe kupiga kura, ambapo wamepiga kura nyingi. Nimefanya kazi nyingi na taasisi kama ambavyo wamesema ni corporate MC. Nimefanya kazi nyingi na taasisi za serikali na ambazo sio za serikali. Nimefanya kazi na mabenki, nimefanya kazi na makampuni makubwa, nimefanya kazi na mawizara, na kama unavyosema, namshukuru Mungu mwaka huu nilipata nafasi ya kufanya kazi mbili za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni imani kubwa, mimi nanyenyekea sana kuendelea kuwashukuru kwa sababu ya ile huduma ninayotoa katika uadilifu na weledi mkubwa, ninaamini ndio ambavyo imenifikisha mimi hapa nilipo. So mimi ni mdau mkubwa sana wa wanawake, na katika kufanya hata katika UMC nina wanawake wengi ma MC, of course wako wengi hata wanaume, lakini na wanawake wengi sana ma MC wa kike ambao nina wa groom, nina wa mentor, wananifuata kwamba tunaomba MC Enna, tunapenda unavyofanya, na nimekuwa very open kuwaelekeza, kufanya nao kazi kwa karibu, wao kujifunza kutoka kwangu. Kwa mimi ni mdau mkubwa sana wa wanawake kwenye field ya UMC, ninawasaidia, nina ma MC wengi sana wa kike. Na labda kabla sijaenda kwenye mwanamke kwanza, kama shukrani yangu kwa jamii hasa kwa wanawake, mwakani nina mapema sana tutatangaza, ninapanga kuja na program ya kuwa coach ma MC wa kike ili tuwe na ma MC wengi zaidi wa kike Tanzania. Leo ni MC Enna, kesho awe na mwingine na mwingine. So ni moja kati ya kitu ambacho ninakuja nacho, naomba muwe tayari kukipokea. Wale wote watoto wa kike, ma MC wa kike ambao wanapenda kufanya kazi hii kwa ukubwa, nitatangaza wajitokeze kwa wingi. Nitajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunawa groom na wanakuwa the best kabisa. Na tukija kwa upande wa mwanamke kwanza, ni mwaka wa tatu mfululizo tumekuwa tukiandaa event kubwa sana ya wanawake, na event hii imekuwa ikiwasaidia sana kwenye uchumi, mambo ya saikolojia na mambo ya malezi. Wanawake tumewaunganisha na platform mbalimbali za kupitia mimi connection ambazo ninazo, tumewaunganisha na platform mbalimbali za kuweza kuwainua, kuwapatia mitaji na kuweza kuwainua kiuchumi. Kwa hiyo mwakani kupitia tuzo hii ya Consumer Choice Awards ambayo inatupa nguvu zaidi, Tutashirikiana na wadau wengi zaidi na tutawafikia wanawake wengi zaidi ili kuweza kuwasaidia kujiinua kiuchumi, lakini in a professional level, lakini katika mambo yao ya afya, malezi na jamii kiujumla. Tuzo ni kubwa. Imeshirikisha, ni platform kubwa ambayo imeshirikisha wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali. Imegusa engo zote. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni heshima kubwa sana kupata platform kwenye tuzo hizi. Consumer Choice Awards ime acknowledge kazi kubwa ambazo zinafanywa na wadau na imewapa nafasi watumiaji kuweza kutambua huduma bora, na ninashukuru kwamba kupitia Consumer Choice Awards Africa mwaka jana nilipata hata hizo kazi unazosema nyingi za serikali, za makampuni in corporate world, ni kwa sababu tuzo hii iliniongezea thamani. Kwa hiyo ninaamini kwa kupata kwa mara ya pili mwaka 2025 inaenda kuniongezea thamani zaidi na jamii ikae mkao wa kupokea mambo makubwa sana kutoka kwa MC Enna. Ni kipekee kabisa na kwa dhati kutoka moyoni. Nadhani hizi tuzo mtazichukua vizuri mzione. Ninaomba nishukuru sana waandaaji wa Consumer Choice Awards Africa, management nzima ikiongozwa na Madam Diana Liza. Kazi yao ni njema, kazi yenu ni njema, mmetambua thamani ya kazi tunazozifanya. Lakini kipekee pia nishukuru wateja wangu wote, all my supporting system, wale wote ambao wanataja jina la MC Enna, wale wanaonitaja, wanaonipa kazi, walionipigia kura, kila mmoja ambaye amekuwa akimsupport MC Enna, hii tuzo ni kwa ajili yetu sote, huu ushindi ni wa kwetu sote, na washukuru sana. Lakini pia nashukuru familia yangu ambao wamekuwa wakinisapoti muda wote, Mungu awabariki sana. Na sasa tu niwaambie umma, niwajulishe MC Enna ninajipanga kuja kivingine, nina management na timu. Wateja mtarajie mambo makubwa zaidi, na hasa kwenye corporate levels na wateja wengine wote. Asanteni sana na Mungu awabariki.